Huru. Hii tume iliyopo ingepata watu waadilifu. Hakuna mahali kwenye sheria ama katiba imetuma watu waende wakaibe kura. Yaani hakuna kifungu kinasema na mtakapoona vyama vya upinzani vinataka kuiangusha dola basi wakurugenzi na wasimamizi wote muhakikishe kwamba mnatumia nguvu zenu zote kuipa ushindi serikali. B, polisi na vya ulinzi na usalama. Hakuna mahali imeandika katiba wala sheria. Kwa hiyo
Mhm.
kwenye pointi ya kwanza tunasafa kwa sababu ya lack of integrity, kwamba walimu wasiokuwa wenye mishahara duni, polisi wenye mishahara duni, walimu wanaoishi katika taifa ambalo halina barabara, polisi wanaoishi katika taifa ambalo wao wenyewe hawana uniform na hawana nyumba, na usalama wa taifa wanaolipwa mishahara midogo, na sekta yote ya umma ambayo yenyewe ingepaswa kuwa ya kwanza kulinda integrity na utashi wa sheria hizo ambazo haziko huru sana kwa sababu ya mamlaka, wangefanya hivyo kama ambavyo imefanyika Zambia. Zambia ni watumishi wote waliokuwa wanasimamia uchaguzi walikubaliana hawatashiriki uhalifu wa kura kwa kiwango ambacho walikuwa wameshawishiwa. Maana yake ni kwamba kwa katiba hii na sheria hii ungekuwa na jamii yenye watu waadilifu, watu wanaojali kesho ya wajukuu zao kuliko shibe yao leo. Maana yake ni kwamba CCM wasingekuwepo madarakani kama miaka 15 iliyopita kwa Zanzibar. CCM wasingekuwepo madarakani toka uchaguzi mkuu umeanza. Sasa kwa nini hii tume, ukipata tume, kwa nini tume huru nje ya katiba bora haitakuwa tume huru? Na kumekuwepo na hizo kwamba tutafute kwanza tume huru.
Mhm. Ndio.
Kinachofanya tume isiwe huru ni mamlaka ya viongozi wa serikali katika wanaosimamia nchi. Yaani mamlaka ya rais yakibaki yalivyo, mamlaka ya usalama wa taifa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama yakibaki yalivyo, kwamba yanakuwa chini ya rais na kwamba yanakuwa chini ya rais, ambapo kimsingi vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinatakiwa viwe chini ya amiri jeshi mkuu. Lakini mamlaka ya rais yakibaki kuwa yalivyo, hamwezi kupata tume huru ya uchaguzi wakati mamlaka ya rais hayajawa shaken kuwa huru. Yaani ili uwe na tume huru ya uchaguzi lazima mamlaka ya rais yawe huru.
Mhm.
Yaani rais mwenyewe ajue anaweza akawajibika kwa matendo na makosa mabaya ambao anaweza akafanya katika uchaguzi. Na matendo hayo ni pamoja na kutempa na uchaguzi, kwa sababu kutempa na uchaguzi, Maria, ni kutempa na national security. Yaani kutempa na uchaguzi ni kutempa na national security.
Mhm.
Yaani kama ambavyo kesi wameweka mashtaka mbalimbali kutokuwa na dhamana, mashtaka ya ajabu kabisa, mashtaka mengine yaliyopaswa kabisa yawe ndio hayana dhamana na mengine yote yawe na dhamana isipokuwa hili ni shtaka la mtumishi yoyote ama mfanyakazi yoyote ama kiongozi yoyote wa serikali atakapojaribu kutempa na uchaguzi, shtaka lake linaweza likawa ni treason, kwa sababu kutempa na uchaguzi sio uhalifu wa kuiba TV, sio uhalifu wa kuiba gari.
Du. Mhm.
Kutempa na uchaguzi ni uhalifu wa kuiba utawala, ni uhalifu wa kuiba uongozi.
Mhm.
Yaani ukitempa na uchaguzi unaiba bunge zima, unaiba local government yote, unaiba mamlaka ya rais. Na ukishakuwa na rais na bunge ambalo halina integrity ya kuchaguliwa, lakini linayo credibility ya uhalifu na wizi, haliwezi kutumikia wananchi. Huo uhalifu unakwenda vizazi na vizazi. Kuiba TV, Maria, nikikuibia TV ama nikakuibia kiwanja,
Mhm.
uhalifu, ule wizi unakuasiri wewe na mke wako na watoto wako.
Ndio.
Lakini tukiiba uchaguzi alafu ikatokea leadership ambayo ni improper, Hiyo leadership inaweza ika affect maisha ya generation 10 zinazokuja, na ndio maana ninaposikia watu wanaposema kwamba unajua, acha tu huyu Magufuli ameiba uchaguzi, si miaka 5 kesho kutwa tu atamaliza.
Ndio. Ni kweli.
Miaka 5 ya Magufuli haimalizi shida zilizosababishwa na kutamper na election, kwa sababu anajenga confidence na anajenga mazoea ya uhalifu wa kiuchaguzi, na ndo haya unaona anaendelea kutokea. Na ndio maana sasa tabia ya Magufuli kwa mfano na tabia ya Mama Samia sasa hivi huwezi kuitofautisha. Unaweza ukatofautisha tu kwa sababu ya mambo mengine, lakini huwezi kuitofautisha kwa sababu uchaguzi uliokuwa tempered 2010 na hii juzi wa 2020 ni uchaguzi ambao umeweka bunge lote, umemweka Mama Samia pia madarakani. Kwa kutamper na uchaguzi ni kutamper na future, na kutamper na uchaguzi ni kuleta ni kuattract civil war, kwa sababu uchaguzi ndio mahali peke yake watu wanakopeleka hasira zao pindi wanapokwenda kinyume na chama tawala.
Ndio.
Yaani kwa mfano watu wakiwa na chuki na tozo, watu wakawa na chuki na mishahara duni, watu wakawa na chuki na masuala mbalimbali na utendaji wa kimahakama, watu wakawa na chuki na jinsi magereza inavyo behave kwa watuhumiwa mbalimbali walioshikiliwa na magereza.
Na ndio.
Usiku ya mwisho huwa wanasema haya mambo yanasimamiwa na chama kilichoko madarakani, subiri uchaguzi utakapokuja. Kwa hiyo ukiondoa dhana, the art of an election, ukiondoa dhana ya uchaguzi kuwa huru, maana yake una attract civil war among society, which is very dangerous, very dangerous.
Very, very.
Kwa hiyo nirudi sasa kwenye kwamba je, ni kipi kitangulie kati ya tume huru ya uchaguzi ama katiba?
Ndio.
Ukiwa huwezi kuwa na tume huru ya uchaguzi kama mamlaka ya nchi hayako huru. Yaani uhuru lazima uanze kutafutwa kwenye nafasi za mamlaka. Kwa mfano watu wote kabisa nchi nzima sasa hivi, Maria, wanafahamu kwamba katazo la mikutano ya hadhara, katazo la makongamano ya katiba ni haramu.
Ndio.
Wanajua wote ni haramu, wanajua ni haramu kikatiba, wanajua ni haramu kisheria. Sirro anafahamu, DCI anafahamu, DGIS diwani anafahamu, msajili wa vyama vya siasa anafahamu, wote mahakama zinafahamu. Sasa unajiuliza kwa nini hawa watu wana implement order ambayo ni illegal?
Ndio.
Ni kwa sababu kuna mamlaka nyingine juu kubwa sana ya rais imeshatamka kwamba hii katiba isubiri, hizi ni chokochoko, na mikutano ya hadhara isubiri. Mbona huko Marekani sijawahi kuona mikutano ya hadhara? Uongo mwingine ulisemwa. Sasa baada ya kauli ile, unaona kila mtu ana implement kuzuia utendaji wa sheria katika taifa, kwamba sasa ile uhuru wa watu kukusanyika na kujadiliana ambao uko ndani ya katiba unaondolewa kwa kauli ya mtu ambayo iko nje ya katiba. Sasa nani anakuambia kwamba ukiwa na tume huru ya uchaguzi alafu na rais mwenye mamlaka ya aina hii, nani amekwambia kumbe tu kwamba tume huru ya hiyo huru tume hiyo itakuwa huru ya uchaguzi? Kwa sababu karakta za watu zinaogopa mamlaka. Sasa ili uifanye, ili uwe na tume huru, lazima kwanza mamlaka hii sio ipunguziwe nguvu.
Ndio.
Hii lugha tunaitumia mbaya, lazima iwekewe check and balance, yaani kwamba iwekewe check and balance ili ikose mamlaka ya kushurutisha uovu katika matakwa yao, kwa sababu polisi, ukiwa na tume huru ya uchaguzi, polisi watakuwa ni hawa hawa wanaopokea oda kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa IGP ambaye yuko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nini kitangulie? Kimsingi ni kwamba katiba inapaswa kutangulia. Katiba inapaswa kutangulia.
Sasa labda
Sasa angalia kwa mfano, Zanzibar walipata muundo sura ya muundo kama wa tume huru ya uchaguzi. Unakumbuka kilichotokea habari ya Jecha.
Ndio.
Sasa ni katiba ni muhimu sana ikatangulia. Sasa ndani ya katiba ndo itatoka muundo wa tume, na ndani ya katiba sasa tutaangalia yale mambo yote yaliyokuwa yanaleta shida katika masuala ya kiuchaguzi: nguvu ya polisi, nguvu ya dola, wafanyakazi wa umma kushiriki.
Hata ukiwaondoa kwenye ukasema tutakuwa na tume huru ya uchaguzi, bado uchaguzi unaweza ukadhulumiwa ama ukanyang'anywa kwa mamlaka na komandi ya rais. Kwa hiyo komandi ya rais isipowekewa mipaka, maana yake ni kwamba tume huru ya uchaguzi hakutakuwepo na tume huru ya uchaguzi. Ni mpaka komandi ya watawala itakapokuwa na mamlaka na adhabu, mamlaka na adhabu ya kwamba mamlaka yako ya kitamper na election, hata ukitoka rais yoyote atakayetamper na election, pindi atakapotoka madarakani atakuwa answerable kwa mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwamba ni je, tunahitaji tume huru ya uchaguzi, nitakwambia hakuna tume huru ya uchaguzi bila katiba bora.
Ndio.
Hakuna tume huru ya uchaguzi bila katiba huru, kwa sababu katiba ndiyo mama wa kila kitu. Hata tume iliyoko sasa haikuwahi kupewa maelekezo, haikuwahi kuwa imeandika, hakuna mahali katika kifungu cha sheria kinaelekeza kufanya wanayoyafanya. Mahakama zilizoko sasa hakuna mahali zina maelekezo ya kisheria. Ukiangalia jinsi mahakama zinavyo conduct issues na matters nowadays, una realize kwamba mahakama zinafanya kazi kwa kuangalia executive, kwa kuangalia hisia za executive. Kwa tume hiyo mahakama ni huru. Ukisoma katiba unaona kama mahakama ya Tanzania ni huru, kwamba mahakama haitaingiliwa, haitafanya nini.
Ndio.
Swali,